Sasa katika vyumba ambavyo nilikuelekeza vyote ndani ya nyumba yangu, nadhani umevielewa. Chumba ambacho nilikuwa nakwambia kwamba isitokee hata siku moja unafungua, chumba chenyewe ni hichi hapa. Hichi chumba nakitumia kwenye shughuli zangu tu mwenyewe binafsi.
Kaka, samahani kidogo.
Ndio.
Kwa nini hujanionyesha hii chumba
Wewe usipende kujua. Wewe cha msingi wewe umekuja kuishi na mimi hapa. Ehe, kwa hiyo naomba ufuate nini? Maelekezo. Hichi chumba asifungue mtu yoyote yule kuwaza, kufikiria wala ushawishi wa aina yoyote. Sio, unanielewa?
Nimekuelewa kaka.
Ehe, kwa hiyo usifungue sasa hichi chumba. Sawa sawa?
Sawa.
Ehe. Na nitakifunga.
Hawa kuna mmoja wapo anaenda kupata matatizo.
Marude, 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 marude. Mkuu, tumeitikia wito wako, tupo kwa ajili ya kukusikiliza. Karibu.
Kuna watu hawatoi kafara kwa wakati.
Ndio.
Hilo jambo nililikataa na kila mmoja analijua hilo. Kwa nini mnashindwa kufuata masharti? Kwani nyie hamtaki kula nyama? Mimi naona wote mliopo hapa mnapenda kula nyama.
Ndio.
Kwa sababu gani? Itakapofikia hatua ya kutoa mtu, watu wengine wanaleta mambo ambayo sio mazuri.
Ndio mkuu.
Sasa natoa onyo kali. Atakayeshindwa kutoa, tutamla nyama yeye mwenyewe.
Ndio mkuu.
Najua limeeleweka hilo. Kuna lingine?
Ndio mkuu. Mkuu, kuna kijana akaingia kwenye kijiji hiki. Hatofautiani kabisa na yule tuliyomwangamiza.
Nilijua kwamba itakuwa hivyo. Kuna kitu kilinijia, na kwa sababu mimi ni mkubwa, ninajua vitu kabla ya kutokea. Sasa basi, nawasihi nyi wote msiogope.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Na wala msiwe na wasiwasi kabisa. Huyo mtoto ni mdogo kwangu, na wala haitahitaji kuchukua muda. Najua mnajua kinachofuata ni kumfanya nini?
Kula nyama mkuu.
Kula mnyama mkuu.
Bado tunahitaji kula nyama nyingi sana.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Tunatakiwa kula nyama.
Ndiyo mkuu.
Na kunywa damu pia.
Ndiyo.
Ndiyo mkuu.
Vizuri. Tunapofurahi hivi, hata nambari ambao hawajatoa tunahitaji warete ili tufurahi zaidi ya hapa.
Ndiyo mkuu.
Ndiyo mkuu.
Sikiliza kaka, si rafiki zako.
Sawa, Nakubali.
Alafu umetukuta hapa town. Sikiza nikwambie kitu rafiki yangu, sawa? Sisi hapa town long time tambo yani. Toka tumefika hapa tumeishi tumeona matajiri wengi. Ushanifahamu eh? Wewe na kaka yako mle ndani kuna mali. Ndio maana ana enjoy.
Na mimi nilikuwa na wazo hilo hilo. Kutakuwa kuna madini mle ndani.
Kama sio madini basi ni fedha kafungia mle ndani.
Vile vile.
Na ndio maana hataki uingie. Wewe unafikiria nini?
Yaani moyo unagoma kabisa.
Sikiliza. Kwenda kuna mali mle, shtuka ndugu yangu, shtuka. Fikiria, tizama mle, unaweza kubadilika, unaweza kubadilisha maisha yako rafiki yangu.
Alafu sisi tukawa kama vijakazi wako.
Sisi tukawa machawa. Wewe vipi? Hi?
Tumia akili kaka.
Mimi vyote hivyo nakubali.
Hebu shtuka rafiki yangu basi.
Moyo unauma kabisa, yani moyo yani unanizuia kabisa nisiende kufungua.
Ina maana wewe hutaki kuja kuwa tajiri. Una fedha.
Nataka lakini
Hutaki tubadilike kwa ajili yako rafiki yetu.
Tu hata machawa chawa wako hapo.
Unaonaje? Sikiza rafiki yangu nikwambie kitu sawa. Hebu katizame mle ndani hata kama jambo la kawaida fresh na watu shalizika. Ila kama kuna mali pita nayo mwanangu hapa mjini kwa mjanja.
Yeah.
Sema rafiki zako mwanangu tuelewe, hebu jaribu kutuelewa basi. Toka umefika hapa town sisi ndo wa kwanza kuwa na wewe. Hatuja kutupa mkono mpaka tumekuja kutembelea hapa. Au vipi rafiki yangu?
Ndio hivyo, fanya hivyo basi naye kaka. Tuangalie kuna nini mle.
Changamka wewe.
Utakuwa tajiri. Shauri yako.
Kuna fedha mle, utamiliki smartphone.
Nimeagizwa tena na mkuu kwa jambo lile lile. Katoa amri utoe kafara.
Hivi ninapokuagizaga kwa mkuu huo mwelezage, ila sawa. Mkuu kaingia kwenye 18 zangu. Nimesikia taarifa ndugu zake wanatoka Arusha kesho wanaingia hapa mjini. Sasa na mimi ninachokifanya, naangusha gari, napindua gari, ndugu zake hao hao ndo natoa kafara.
Ndugu zake tena?
Wewe hawa hawakuhusu. Alafu kumbuka kitu kingine, wewe ni kaimu mkuu tu. Sawa. Alafu rafiki yangu, kuna kiduka pale kipya kimefunguliwa. Alafu naamini wala hawajajua masuala ya dawa dawa. Sawa? Twenzetu tukachukue bidhaa, masotojo tukajirambe, unaonaje?
Duka gani hilo?
Ili duka ni jipya, sawa? Wewe tuende, nifuate mimi. Nifuate mimi.
Sio tufike ulete huo ulevi wako.
Haku ulevi nitaweka pembeni, lakini utafuata nitakachokuelekeza. Nitakachokitaka hicho hicho ndio uchukue, sawa?
Hatuondoke.